Tuko kwa harakati ya kutafuta kiongozi. Na nyinyi watu wa Malava mmekuwa kwa mstari wa mbele kwa kuchagua viongozi shupavu. Historia yenu inaonyesha kwamba mkilenga kiongozi, mnalenga mtu mwenye maana. Mundu wishivune. A man of substance, a leader of substance. Wote wanne wamesimama kwa jukwaa, nikawaambia njoo hapa, nataka tusikizane. Na swali langu lilikuwa moja tu. Kuna njia mbili za kutafuta candidate. Moja huwa consensus, yani watu wasikizane. Na kama hawasikizani, kulingana na katiba ya chama, kuna njia ya nomination process. Kulingana na katiba na orodha wa katiba wa chama, katiba ya chama. Sasa tumekubaliana, na niliwauliza mujibu hapa mbele swali moja tu, labda wengine mlikuwa mnatazama kwa runinga mkaona. Niliwauliza, je, tukimaliza nomination free and fair, na nyinyi mko pale, kwa sababu itakuwa free and fair nomination, jibu mbele ya watu, utakaa ndani ya UDA ama utahama? Simple question, but very loaded. Si namna hiyo? Simple but very loaded. Kwamba tuambie tu utasimama baada ya nomination ama utatoroka. Hawa wote wamesema baada ya nomination, washinde ama wasishinde, watabaki kwa UDA. Nikasema basi, huo ndio msimamo tulikuwa tunataka. Sasa hapo ni kuimaanisha kwamba yule ambaye atatoroka baada ya kukubali na kutangaza kiwazi, huyo sasa itakuwa juu yake. Itaonekana kwamba alitudanganya na amedanganya watu wa Malava, kwa hivyo hastahili kuwa kiongozi wa Malava kwa sababu ni mtu muongo. So a commitment has been made by our brothers. Na wote walisimama mbele ya runinga wamesema hivyo. Sasa nomination inakaribia. Na mimi si kusimama pale kusema ni huyu wala huyu ama huyu. Hii si sarakasi, si mchezo, sio kamare ya kucheza pata potea. Hii ni hali ya kutafuta kiongozi ambaye atahudumia Malava, awe kiongozi shupavu wa Kakamega, awe kiongozi shupavu wa eneo ya Magharibi, na awe kiongozi shupavu ambaye akienda kwa bunge atatoa miswada ambayo ni ya maana kwa watu wa Malava na taifa nzima. Kwa mapenzi yetu na watu wa Malava, sisi tumekuja kuungana na nyinyi ili mfanye uamuzi nyinyi wenyewe na sisi tuheshimu huo uamuzi. Kumehala. Kumehala. Kabisa. Na ni UDA. Ni UDA. Hakuna, eh? Mimi sijataja jina. Mimi nataka kitu kimoja tu. Nataka kila mtu, kwa sababu UDA itafanya uteuzi wake kupitia kwa kisheria kulingana na sheria ya chama. Si namna hiyo? Kuna njia mbili. Moja, candidates wasikizane, ama njia ya pili tufanye free and fair nomination. Si namna hiyo? Na hatutaki kulazimisha mtu yeyote. Kile mimi nataka mtu akija hapa aseme tu hivi: je, tukimaliza uamuzi wa nomination utabaki ama utatoroka?
Yes.